Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Na la pili, kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru vijana wote ambao mmeamua kutenga muda wenu na kuja shambani. Kuja tu shambani peke yake, haya ni mapinduzi makubwa sana. Hongereni sana.
Asante. Wewe.
Naamini mwendo wenu huu hautakuwa mwendo wa bure. Hautakuwa mwendo wa bure, ni mwendo ambao unakwenda kuweka msingi katika uchumi wa jumuiya ya vijana wa Dodoma mjini, lakini vile na uchumi wa mmoja mmoja, kwa sababu kupitia hapa itakuwa pia ni fursa pekee ya watu wengine kuweza kunyanyuka. La tatu, nichukue fursa hii kukushukuru sana ndugu yangu Raymark kwa kukubali kuja kujumuika nasi. Nilikuomba na niendelee kuomba tena mbele ya vijana hawa, natamani sana uwasaidie kuwasimamia ili wafikie ulipofikia wewe pale, na naamini linawezekana. Kwa hiyo nitakuomba sana uweze kuwasaidia. Kama ulivyosema historia yako, ulianza kawaida kabisa, lakini leo mpaka mashirika ya kimataifa duniani yanalitambua shamba lako, mabenki yanatambua shamba lako, taasisi mbalimbali zinatambua shamba lako na linatumika kama shamba la mfano, na watu wengi wamepitia katika mikono yako na leo wamepata mafanikio makubwa sana. Moja kati ya siri ya kuweza kufanikiwa pia ni una rafiki wa aina gani. Hilo muhimu sana katika maisha. Rafiki yako anaweza akawa ni tafsiri ya mwelekeo wako. Kama umekutana na Ray ndo amekuwa rafiki yako, mnazungumza kila siku kuhusu nyanya, kuhusu kabeji, kuhusu vizimba vya samaki, kuna jambo litabadilika. Ukiwa una rafiki ambaye mnakutana kila siku mkipigiana ni ya kukutana kwenda kunywa pombe, mwisho wa siku pia na yenyewe itatafsiri maisha yako. Sasa lazima pia mchague rafiki mwema, na ndio maana mimi niliamua kuwachagulia rafiki yenu wa kwanza aje kuwa Ray Makapa, awasaidie ili na nyinyi pia muweze kufikia mafanikio. Mimi sifurahiwi na sioni kwamba ni jambo jema ninyi vijana ambao mara zote mmekuwa mkitoa mchango mkubwa katika shughuli mbalimbali, kukawa hakuna jambo la kushikika la kuweza kuwasaidieni. Ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi hii, na nataka niwaambie tu, shamba hili nimelinunua mimi nikiwa mdogo sana. Hili shamba ambalo nilinunua nikiwa mdogo sana, na mimi nilikuwa napenda kilimo tangu nikiwa mdogo, lakini nalitoa shamba langu ambalo nilinunua wakati nikiwa mdogo sana, nalitoa shamba hili nalikabidhi kwenye jumuiya ya vijana. Sasa mjiulize, kwani nilishindwa kumpa mjomba wangu mie? Kwani nilishindwa kumpa baba yangu mdogo? Singewezekana, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna kitu nimekiangalia cha mbele zaidi. UVCCM Dodoma mjini lazima iwe tofauti. Na mimi nikiwa kama sehemu ya walezi wenu, nataka nione na kuwasaidia vijana wa Dodoma washiriki kwenye shughuli za uzalishaji mali, ili na wenyewe walete mchango katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo leo nipo hapa kuwakabidhi shamba ambalo kwa bahati nzuri sana maji yanapatikana karibu yako hapo ambayo hayakauki, lakini vile vile Na mtaalamu nimewaletea atawasimamia, na tuongeza na wataalamu wengine. Natumai ndani ya siku chache zijazo hapa patabadilika na itakuwa ni kati ya miradi kielelezo ya Umoja wa Vijana wa Wilaya Dodoma Mjini.
Mmekuja wengi hapa, lakini sio wote mnaweza mkafanya kilimo. Sio wote mnaweza kufanya kilimo. Nyinyi mmekuja wengine kushuhudia jambo la UVCCM, lakini kwenye kilimo sio shambani tu. Amesema hapa leo, kilimo hakifanye shambani tu. Mimi kwa maono yangu, labda siku moja yatatimia, natamani shamba hili mlime mboga mboga na matunda, alafu kule mjini mtengeneze kituo kikubwa cha kupokea mazao yenu yanayotoka shambani, alafu mwapunguzie watu, muongeze thamani kwenye kitu, badala ya mfanyakazi wa serikali anayefanya kazi UDOM kufikiria kwamba muda wa kazi ukiisha aende sokoni Majengo kununua mchicha na bilinganya, wewe unajiongeza unampelekea ofisini. Yaani yeye anakuwa amesevu muda wake, amesevu nauli yake, amepata huduma akiwa ofisini kwako, lakini wewe unauza bidhaa yako. Huko ndo kuongeza thamani. Na ukishafanya hivyo sasa, watu wote wakishawajueni pale mjini kwamba ninyi ndio wazalishaji wakubwa wa mboga mboga na matunda, tena mnayapaki vizuri kabisa katika unadhifu na usafi wa hali ya juu. Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana hivi sasa, na mahitaji haya ni makubwa sana. Na sisi wakati tunajenga hoja ya makao makuu, ilikuwa sio kwamba Dodoma iwe makao makuu afu ninyi mwe wapenzi watazamaji, yaani mwe mnaionea makao makuu kwenye makaratasi, magazeti, lakini hamnufaiki nayo. Lazima mnufaike ninyi na makao makuu kuwepo hapa. Mahitaji yameshakuwa makubwa sana, na ndio maana naiona kabisa ya kwamba mnao nafasi kubwa ya kuweza kufikia mafanikio. Kwa mtu ambaye huwa anaamka asubuhi sana, ukifika saa 12:30 pale Ihumwa, wananchi wamejaa sana pale stendi, wakulima wale wanalima mchicha kule juu kwenye korongo, na mchicha wote wa Kariakoo kwa 90% unatoka Ihumwa, kama mlikuwa mjui. Mchicha wanaokula Kariakoo unatoka Ihumwa, wale ndio wanailisha Kariakoo. Sasa kwa nini na nyinyi pia msiye hivyo? Na uzuri reli ikikamilika hapa kwa spidi ilionayo, una uwezo wa kwenda Dar es Salaam mara mbili na kurudi. Lakini ndio kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kukamilisha miradi hiyo mikubwa ya ujenzi wa reli ya standard gauge ambayo ikikamilika hapo, yaani mna uwezo wa kuondoka Dodoma saa 12:30, saa 2:30 ukawa Dar es Salaam asubuhi. Kama mna bidhaa zenu mnapeleka Kariakoo, mnauza saa 4 mpaka saa 4, saa 5 uende Mbagala kusalimia ndugu jamaa na marafiki, saa 6 unarudi kupanda treni, saa 9 huko Dodoma. Kutaka tena kuamua kurudi unarudi. Kama jana mechi ilichezwa saa 1 usiku, unaweza kuamua kurudi saa 9 mpaka saa 12. Saa 1 unakuwa umefika. Nimesema mechi ya jana, msiongoze. Hiyo zilikuwa mbili. Kwa hiyo mimi nitafanya yafuatayo kukusaidieni. Sitaishia hapa.
Cha kwanza, mnaona trekta hapo, ili litaanza kazi kesho. Litaanza kazi kesho kupatengeneza vizuri. Nitakusaidieni kupima afya ya udongo hapa, kujua ni mazao gani yanaweza kustawi vizuri. Hatua nyingine ambayo nitaifanya, ambayo ni hii hapa mnaiona, nimeshawanunulia pampu ya kuvuta maji na mpira wa mita 100 kuyavuta maji kutoka pale kuyaleta huku. Sambamba na hiyo, nitakusaidieni kujenga sehemu ya watu kukaa hapa ya muda mfupi kwanza, kabla tujajenga ya kudumu, ili sasa shamba hili liwe lina uangalizi na nyinyi mtakuwa mmejipanga wenyewe namna ya kuweza kufanya. Lakini pia tunataka tufanye na vizimba vya samaki, tunataka kuangalia maji pale yalivyo, lakini tamani kiwe kilimo na ufugaji pia. Kwa hiyo litabaki kuwa ni eneo kielelezo kwa ajili ya vijana wa Dodoma mjini, na tutaendelea kuliboresha kadri siku zinapokwenda mbele, ili liwe lina sura ya kile ambacho tumekitegemea. Na nimemwomba hapa Raymond ametoa nafasi 10 za vijana ambao katika hiyo programu yake, ambao katika hali ya kawaida ilipaswa kila mtu alipe shilingi 500,000, lakini tumepata nafasi 10 kwa wale vijana ambao wanapenda kufanya kilimo, watakwenda kusoma pale kwake na kujifunza kwa siku zote hizo na kuongeza maarifa, ambao pia baadhi watakuja kutumika hapa shambani. Lakini pia ili nilikuwa hata sijawaambia viongozi wenu, mimi nimeendelea kuwatafutia fursa zingine, maana nilivyosema sio wote wanaweza kaja shambani. Wengine watafanya shughuli zingine, lakini tu mradi wajue kwamba ni mradi wa CCM. Kwa hiyo hivi sasa kuna kampuni nyingine nimeongea nao, kampuni ya bidhaa wanakuja kufungua hapa Dodoma, na kwa sababu mimi niliwasaidia kuwatafutia biashara kuja hapa Dodoma, wanauza mikate na bidhaa za vyakula. Kwa hiyo watahitaji vijana wa kufanya kazi hiyo, na mimi niliwaambia tayari kwamba vijana wapo ambao watafanya kazi hiyo katika namna ya kuweza kutafuta fursa. Kwa haya ndugu zangu, ndio ambayo hasa yametuleta hapa siku ya leo, na mengine tutaendelea kuyafanya kadri Mwenyezi Mungu anavyojalia, lakini kubwa tu ni kwamba mimi niko tayari. Hii ni sehemu ya mradi mmoja tu, lakini nafikiria kusaidia kuongeza vitu vingine zaidi, ili basi tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, kwa sababu najua kama mwenyekiti alivyosema hapa, mna kikundi cha hamasa, ndani yake kuna watu ambao ni dancers, wale wanaocheza, lakini vile vile kuna watu ambao wanafanya sarakasi, lakini vile vile na kikundi cha matarumbeta ambao hivi sasa katika maharusi inatumika sana. Na wale vijana nimewahi kuona matarumbeta sisi
Hapo hapa.
Okay. Yeah. Lakini ndio hivyo ambavyo kuna vingine vya kuongeza. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu, mimi niko tayari mkinishirikisha katika mambo yote yanayohusu vijana kwa ajili ya kuweza kuwawezesha, nipo tayari.
Njooni mwangalie fursa hapo Hombolo.
Njooni mwangalie fursa hapo Hombolo. Nendeni kwenye bwawa pale, Mwangalie siku hizi tunaweka vizimba kwenye mabwawa, badala ya kuvua samaki tu kwa ujumla, unatengeneza kizimba chako, samaki wako wanakaa mle mle ndani, hawatoki kwenye kile kizimba. Ndio teknolojia ya dunia ya leo, samaki hawahami, wanakaa hapo hapo. Lakini mkienda Ipala hapo siku za hivi karibuni nimekwenda kuwachimbia bwawa pale ambalo ni bwawa la zamani, tumeenda kulifukua, tumelichimba na tumeliweka vizuri. Mvua zikinyesha vizuri, natumai wataanza kufanya kilimo cha umwagiliaji kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana kusimama, lakini tuta tumeshaitengeneza pale katika hiyo miradi ya kuwasaidia vijana. Basi baada ya kusema haya, mimi sasa nipo tayari kukabidhi vifaa na kukabidhi rasmi shamba na kwenda kuangalia chanzo cha maji pale, na maono yangu kwa sababu kule Dodoma sasa hivi watu wanakula kuku sana kule, lazima pia tuangalie baadaye kuja na mradi ambao ninyi sasa ndio mkae wasambazaji wakubwa wa kuku kule mjini, Chako Chako na wapi. Kwa hiyo pia na yenyewe hiyo tutaifanya, lakini
kifaa kimoja kipo njiani, nafikiri ndani ya wiki hapa kitaingia kutoka Arusha, kinaitwa Rain Guard,
ambayo ukiifunga hapa ina uwezo wa kumwagilia mita 25 peke yake chenyewe
kinafanya kazi hiyo.
Kwa kinarusha maji mita 25 kutoka sehemu ambako umekifunga mpaka mita 30 na mwagilia eneo lote. La mwisho kabisa ni waombe la usimamizi. Ninyi asilimia kubwa mmetoka mjini, si ndio? Hapa kuna vijana wa Hombolo, kuna vijana wa Hombolo Makulu, kuna vijana wa Ipala wako karibu hapa. Sasa hawa nafikiri mwenyekiti na katibu ndio ingekuwa vijana wa kwanza wa kuwaweka kusimamia hapa. Baada ya kusema, ndugu zangu, asanteni sana, nawashukuru sana, na sasa niko tayari kwenda kukabidhi shamba hili kwa ajili ya umoja wa vijana. Asanteni sana.